Nani anauliza? Kamanda anasema anachokifanya Lissu huko nje kina faida gani na sisi wa Tanzania? Lissu hajasema anachokifanya kina faida na Watanzania wala kina faida na yeye. Anachofanya Lissu, anaeleza mazingira ya siasa za Tanzania. Anaeleza mazingira ya siasa za Tanzania. Sasa hayo mazingira ya siasa za Tanzania kama unayachukia, hutakiwi kumchukia Lissu anayeyaeleza. Unatakiwa kuwachukia wale wanayeyafanya. Ndo akili ya kawaida kwa kweli. Yaani kuna vitu hivi, kuna mtu anapinga kwamba vyama vya siasa havijazuiliwa kufanya siasa hapa. Kuna mtu anapinga kwamba hakuna sheria ya takwimu ambayo imetungwa inazuia mtu yoyote kuongelea takwimu au kukosoa takwimu za serikali, na ni kitu kizuri hicho.
Vyombo vya habari.
Hivi kuna mtu haoni kwamba sheria ya huduma ya vyombo vya habari ni mbaya iliyotungwa? Haoni. Sasa Lissu akisema hayo mambo, iwe ni kwa faida ya mtu yoyote yule, hayo anasema mambo ambayo yako Tanzania, unamchukia Lissu, unachukia aliyetunga hizo sheria. Sasa katika akili ya kawaida tu, nani wa kuchukiwa? Ni Lissu anayesema mambo ambayo yapo. Lissu tungemchukia wote pamoja kama angekuwa anasema mambo ya uongo. Anasema mambo ya kweli, yako yameandikwa, yametokea Tanzania, yapo na kila Mtanzania anajua yametokea. Anasema hivi, akisimulia hadithi ya kilichotokea Tanzania, unamchukia anayesimulia hadithi au unamchukia aliyotenda? Sasa lazima tujifunze pia kuangalia haya mambo. Na mimi leo mimi nimewapenda kwa sababu huwa sionagi maswali critic ya waandishi wa habari. Unaona? And this is critic. Na mimi najibu critically, sio? Mimi ukiniuliza swali critical na mimi nitajibu critically. Ukiniuliza swali nale nale nitakujibu nale nale. Ukiniuliza swali la propaganda nitajibu propaganda, sio? Lakini haya ni critical questions, najibu critically. Critically. Okay, nani abebe mzigo wa lawama? Aliyeasisi jambo hili, amelitekeleza, liko Tanzania, na anayelisema kwamba jambo hili liko Tanzania. Kuna mtu kanunua tembo, kamweka nyumbani. Aliyenunua tembo. Sasa lazima tujue wa kumchukia ni nani. Kwa hata kama tunadhani serikali yetu au nchi yetu inachafuliwa, inachafuliwa na mambo ambayo tunajifanyia Tanzania. Yakijulikana duniani ni aibu, na ndo aibu lazima tuibebe. Na kama tumeyafanya kwa nia njema, tubebe hiyo aibu kwa nia njema. Na kama tumefanya kwa nia mbaya, tujisahihishe, kwa sababu nia mbaya hiyo ndio itachafua serikali yetu. Kwa lazima ieleweke very clear. Chadema inakubaliana na ziara ya Lissu. Chadema inakubaliana na ziara ya Lissu 100% kwamba Lissu kama binadamu aliyeathirika ana haki ya kuzungumza na Watanzania wenzake na dunia. Ana haki hiyo, sio kwamba ni mkakati wetu wa kujitangaza. Sio mkakati wetu wa kujitangaza. Sisi tuna sera ya mambo ya nje ipo kama chama. Kama chama tuna mkakati wetu wa kuwasiliana na dunia, na tumekuwa tukifanya, tumefanya kabla ya Lissu hajapigwa risasi, tumefanya wakati Lissu amepigwa risasi, tutaendelea kufanya hata baada ya Lissu kupigwa risasi, sio? Tuna mikakati yetu, lakini anachofanya Lissu kama chama tunakiunga mkono, kwa sababu Lissu hakuna jambo analofanya baya analofanya. Anachofanya Lissu, anaeleza duniani Tanzania inafanya nini, ndio anachosema. Ndio anachosema. Sasa kama unamchukia, lazima utuambie unamchukia kwa sababu gani. Kama ni jambo baya unadhani anasema linatutia aibu, linachafua serikali yetu, tuambie ni lipi ambalo amesema ambalo haliko Tanzania. Wenyewe hapa semeni ni jambo moja. Hili jambo Lissu analosema haliko Tanzania, kwa anatuchafua. Sitaja moja. Alafu tukwambie liko namna gani. Sasa kama anasema mambo yako Tanzania, anayechafua Tanzania ni anayeyatenda hayo mambo yaliyoko Tanzania. Kwa hiyo nadhani mimi ufafanuzi wangu ni huo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.